Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtangazaji, kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzee, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Na leo bwana, kama Miss Kidzee nataka nikuletee kile kitu ambacho mimi nimekipata hivi, nataka nishare na nyie mafansi wangu, na kitu hicho bwana kinahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu tunajua ni mwanadada ambaye ni mtu wa Uganda, lakini kwa sasa hivi kutokana na hali ya maisha, siku zote unaambiwa huwezi kukaa nyumbani milele, lakini Zari na yeye hakuweza kukaa milele, na mwisho wa siku akajikuta ametoka kwao Uganda kwa ajili ya kutafuta maisha na kujikuta amedondokea Saudi kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini mwisho wa siku akajikuta pia ameweza kubahatika kupata watoto wawili na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond ni msanii ambaye amebahatika kupata watoto na baadhi ya mastaa wengi sana wakiwamo hapa Afrika, lakini pia tukumbuke ya kwamba msanii huyu ama Diamond huyu ni yule yule ambaye aliweza kufanya surprise kidogo hapa juzi kati, na kitu hicho kilimfanya awe na furaha zaidi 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 na zaidi. Tuliona jamani, aliweza kufanya mambo mengi mengi sana, lakini tukumbuke surprise hiyo ni ile ya watoto wake kuja Tanzania, ni wale watoto ambao walizaliwa na mwanadada Zari kuja Tanzania na mama yao. Kitendo hicho kilimfanya Diamond afurahi sana sana sana. Tulimwona Diamond alikuwa na furaha isiyokuwa na kipimo. Tuliona alivyokuwa anaogelea na watoto wao pale, tuliona alivyokuwa anafurahia, yani mambo mengi sana. Lakini pia tukumbuke wawili hawa japokuwa walikuwa pamoja hapa juzi kati, lakini maneno mengi yalisemwa sana ya kwamba Diamond na Zari wamerudiana mara hivi, lakini mwisho wa siku bwana, maneno hayo wakaja kuyakanusha wao kama wahusika na kusema ya kwamba kurudiana kwao wao si kimapenzi, bali kurudiana kwao wao ni kwa ajili ya kuwafanya watoto wao waweze kujisikia kama wana wazazi wote wawili, lakini pia waweze kujisikia furaha ya kuwa na wazazi wote. Lakini pia mwisho wa siku Zari leo hii ameamua kufunguka na kusema ya kwamba ama kutoa onyo kwa Diamond ya kwamba licha ya kuja Tanzania tu, lakini Diamond anachotakiwa ni kwamba abadilike na awe kama baba bora kwa watoto wake. Lakini pia Zari anaendelea kutoa onyo la kwamba kuja kwake Tanzania ama kufanya yani Diamond au kile kitendo cha Zari kuja huko Tanzania au kile kitendo cha kufanya Zari awe pamoja na Diamond, Diamond kwake asione kama ni majivuno ya kwamba ndo tayari Zari hawezi kumwacha Diamond, na mwisho wa siku Zari akarudi katika mapenzi yake yeye na Diamond. Hiyo Zari ametoa onyo na kusema kwamba hawezi kurudi tena kwa Diamond kuwa kama mpenzi wake, bali alichokifanya yeye ni kwa ajili ya kuwaridhisha watoto wake na kuwafanya watoto wawe na amani, na si kitendo cha yeye kuwa na mapenzi tena na Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kitu anachotakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kubadilika na kuwa kama baba bora, sio bora baba. Lakini pia Zari anaendelea kutoa onyo kwa Diamond na kumwambia ya kwamba kitendo cha yeye kuwaleta watoto ama kitendo cha yeye kuwafanya watoto wawe karibu na baba yake kusimfanye Diamond awe na majivuno na kujiona kama tayari ameshampata Zari ama na kuona ya kwamba Zari anamshobokea Diamond. Kitu kama hicho aweze kukifuta katika akili yake, kwa sababu Zari si mwanamke wa aina hiyo. Na pia anaendelea kumpa onyo ya kwamba asitarajie kama yeye ataweza kurudi kwake kuwa kama mpenzi wake, bali yeye anafanya vile vitu ambavyo kwake anahisi atakuwa amewafurahisha watoto wake, lakini pia atakuwa amewafanyia watoto wake haki ya msingi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na pia anaendelea kusema ya kwamba Diamond asijipe majivuno na kujiona tayari ameshampata yeye, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anajielewa sana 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 kuliko mwanamke mwingine yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kwa sasa hivi yeye kama yeye Yeye ni mtu na mahusiano yake. Hivyo basi Diamond anachotakiwa kufanya sasa hivi aache masihara yake kabisa na asione kile kitendo cha yeye kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto, asione kama hicho ndo kitu ama ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya yeye kiki, ya kuweza yeye kujiproud kuweza kufanya hivi. Kitendo cha kuwaleta watoto ni kwa ajili ya watoto wake kuwafanya wawe na furaha, lakini pia ni haki ya msingi ya watoto kuwa karibu sana na baba yao kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia asione kama yeye ndo kashampata Zari, kwa sababu yeye ana mahusiano yake kwa sasa hivi. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kufanya heshima, waheshimiane, waweze kuwalea watoto wao vizuri. Lakini pia yale masuala ya kiki kama yeye anatakiwa sasa hivi abadilike, awe kama baba bora bali si bora baba. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba amuheshimu na waheshimiane vizuri sana ili waweze kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri zaidi. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba shida yake yeye na Zari ni kwamba kwa sasa hivi ni wazazi ambao wanaelewana sana, na ndio maana suala hilo baadhi ya mashabiki wao wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba wawili hawa wapo kimapenzi ama ni kwa ajili ya watoto tu. Na kitu hicho ndio kitu ambacho Diamond amejaribu kukielezea kwamba wao yeye na Zari kwa sasa hivi ni walezi tu bali si wapenzi. Hivyo wale watu ambao wanafikiria kwamba wao ni wapenzi wajaribu kuweka mawazo hayo pembeni, kwa sababu wao yeye na Zari sasa hivi ni kama walezi. Lakini pia Diamond ameweza kufunga na kusema kwamba hajutii kupata watoto na Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yoyote ambaye aliwahi kuwa naye. Lakini pia ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Zari kwa sasa hivi si wapenzi na hawatarajii kuwa wapenzi, kwa sababu kurudiana kwao wao ni kwa ajili ya watoto wao na kurudiana kwao si kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kurudiana kwake yeye na Diamond si kwa ajili ya mapenzi, na Diamond hata afanye nini kwake yeye Zari hawezi kurudiana naye kwa sababu yule ni kama mzazi mwenzake na si mpenzi wake tena. Yeye ana mahusiano yake kama alivyosema, na Diamond pia kama ana mahusiano yake anatakiwa aendelee na mahusiano yake na si kumwazia Zari tena, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano tena na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ama yule mzazi mwenzake, kwa sababu yeye kama anataka kumrudia kitu kama hicho bwana aweze kukifuta katika kichwa chake, kwa sababu yeye kuwa na mahusiano yake, kuwa na mawasiliano mazuri na yeye, kitu kilichomfanya awe na mawasiliano mazuri ni kwa ajili ya watoto wake, kuwafanya wawe na furaha, lakini si kwa ajili ya kumfanya Diamond aweze kurudi kwake kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi Zari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Diamond asije akawazia kitu kama hicho hata siku moja. Hivyo basi unachotakiwa mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kutoa maoni kutokana na update zote hizo ambazo mie nimekuletea hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia ukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana kwako ili sisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho wewe kama mtazamaji wetu unakihitaji.